KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Unajua mtandaoni ni kama kikapu, unachagua yale ambayo ni mazuri, unaenda nayo. Niliona vitu vingi vilitokea. Mimi toka mdogo, mimi ni I'm a very good Christian, namtumikia Mungu siku nyingi. Kwa hiyo niliona vitu vinaendelea, nikasema jamani, hawa ni watu ambao tunawapenda toka tukiwa wadogo, tunasikiliza nyimbo za Upendo Nkone, nyimbo za Martha Mwaipaja, nyimbo za Rose Muhando, zimekuwa zikinibariki sana kwa miaka mingi. Lakini kitu kingine tu nilichokiona ni kwamba kulikuwa kuna jinsi nilinotice kwamba kulikuwa kuna jinsi dada Nkone kwamba hana gari. Lakini kama mnavyojua kwenye maisha ya Kitanzania, gari sio luxury, ni necessity. Nikawiwa kufanya kampeni ndogo ya kusema jamani, hebu tumsupport dada yetu. Amekuwa mtumishi wa Mungu kwa miaka mingi, ametumika kwenye madhabahu za Mungu tofauti tofauti, akihudumu. Unajua kuhudumu kuna mahubiri kama watumishi wa Mungu wanavyohubiri, lakini pia hata kuimba ni njia moja ya kuhubiri. Ameponya mioyo ya watu. Wimbo tu ule alikiimba, kuna jinsi unaweza kukufariji wewe, kuna kitu fulani kikakuvusha. Nikasema tumbariki kwa chochote, lakini Watanzania wengi wakalipokea. Na kama mlivyoona kwenye mitandao, tukapata support kubwa sana out of expectation. Yaani niwashukuru kwanza Watanzania kwa kuwa positive, kwa kujitolea. Unajua kuna kwenye mitandao kuna mambo mengi, kuna muda kuna kurupushani za hivi na hivi, lakini ukiliona hili jambo ni la kiroho, ni la kimungu, lakini wakalipokea kwa njia nzuri na likaenda. Kwa hiyo leo hii hapa kwanza niko kuwashukuru Watanzania, tumefanya vizuri sana, tumepata michango na gari tumeshalinunua. Gari tumeshalinunua, tuko kwenye process za kutengeneza registration na kila kitu. Yaani tuko kwenye mwendo, tuko kwenye speed ya kwenda kumkabidhi na mama yetu. Tena sio kumkabidhi kinyonge, kumkabidhi kwa heshima, kumkabidhi kibabe, ili utukufu wa Mungu utimie, kwa sababu limeenda hivyo, limeenda kiroho na limebebwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeandaa event. Tumeandaa event ya kusindikiza tukio hili kubwa, ambayo hiyo event tumepanga kuifanyia Mlimani City. Venue ni Mlimani City. Kwa nini Mlimani City? Upendo Nkone sio mtu mdogo ukiongelea kwenye gospel singers. Kwa hatukutaka kuchukua kitu kwa udogo pia. Ndio maana tukachagua sehemu yenye status ambayo italibeba na itambeba na itampandisha. Sisi tulivyo discuss na kamati yangu ni kwamba it's a stepping stone. Ni kama kanyagio la kumpandisha kwenda huko juu zaidi. Kwenye maisha ya kutafuta kila siku, kwenye maisha ya kuimba, kuna kupanda na kushuka, kuna kupoa. Kwa hiyo sisi tunataka kumngaza, tunataka kumpandisha juu na tunataka aonekane zaidi na iwe endelevu. Kama ataendelea kufanya mikoani na sehemu nyingine yoyote East Africa na ikavuka mipaka, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Yes. Kwa hiyo tutakuwa na event ya kukabidhi gari ambayo itafanyika tarehe 23 Alhamisi, yani kesho kutwa, leo ni Jumatatu, Mlimani City. Na wakaribisha wote pia ambao mtataka kuhudhuria na event hii itasindikizwa na baadhi ya gospel singers ambao dada Lili atakuja kuexplain vizuri. Lakini itakuwa ni event ya kumkabidhi gari, tutaimba, tutatoa sadaka, tutamkabidhi, tutauza flash zake ambazo atakuwa amezichota nyimbo zake nyingi huko tayari kama support pia. Lakini pia mnajua nyimbo zake hazichuji. Ndio maana hadi leo tunaweza tukaimba, tuka celebrate nyimbo zake, tukaendelea kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo za Upendo. Lakini we don't pick side. Sisi tunamwalika pia dada yetu Martha Mwaipaja. Yaani hatujaingia kwa sababu kulikuwa kuna collision ndani yao kwamba tumeibeba upande mmoja. Hapana. Hawa wote ni watumishi wa Mungu, wote wametumika. Yaani kwanza wote tunawaheshimu. Mimi pia hata wakati niko mdogo nimebarikiwa sana na nyimbo za Martha Mwaipaja. Ni vile tu imetokea kwamba tumelipitisha kwa njia ya upendo. Yaani kupitia kwa upendo. Lakini hatupick side yoyote, hatushabiki chochote. Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambapo alienda akalisolve haraka iwezekanavyo na kuwaweka kufanya upatanisho ndani yao, na sisi ndo pale tulipopata hata nguvu ya kufanya kitu hiki. Yes. Of course, ni njia moja ya kumnyanyua mtumishi wa Mungu.
Lakini hiki kitu tumekiomba kwa Mungu kiwe kibali na kiwe ni endelevu, yani kisiishie njiani. Yes. Theme ya jina lote la event hii inaitwa The Crown of Glory. Yes, tumelichagua kuwa hivyo, Crown of Glory, taji la utukufu kwa Kiswahili, ambayo sasa limemwangukia this time around dada Upendo Nkone. Tumeomba kibali kwamba iwe endelevu. So every year tuna mpango wa kufanya event ya The Crown of Glory, tukimtafuta mtumishi wa Mungu mmoja tumbariki, sio kwa gari, sio kwa nini, vitu ni vingi. Imetokea yani a starting point imetokea kuwa hapa na kutukutia kwenye gari. Unajua Mungu bwana, kwa sisi ambao tunasali tunasema God is working in mysterious ways. Yaani njia za Mungu ni za maajabu. Imepitia kwenye gari, next time itapitia kwenye kitu kingine, lakini tumekaa na dada yangu mtumishi wa Mungu dada Lilian Mwasha, lakini na Pastor Pamela Bishota, wote tukakaa tuka create idea nzuri ya kuweza kumtukuza Mungu kwa njia hii.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.